Habari mtazamaji wa BARMEDAS.TV, karibu sana katika kipindi kizuri, kipindi cha Baraza la Watoto kinachokuja kila siku za Jumamosi, muda ni kuanzia pale 4 kamili mpaka 5 kamili za asubuhi. Na kuanza kipindi hiko siku hii ya leo ni mtangazaji wako Neema Teonesi. Napenda kuchukua fursa hii kufungua kipindi hiki rasmi ikiwa leo ni siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka wa 2016. Kama unafahamu ni siku ya Jumamosi ya kwanza toka mwezi wa 11 umeanza kuanza huu mwaka wa 2016. Kama unavyofahamu mtazamaji wangu, kama unatufuatilia kupitia runinga BARMEDAS na kipindi cha Baraza la Watoto, huwa tunasheheni vipengele vizuri vyenye lengo la kukuelimisha, kukuhabarisha, lakini pia kwa namna moja ama nyingine vinakwenda kukuburudisha. Vipengele hivyo ni kipengele cha habari za watoto, kipengele cha mdahalo, harakati za baraza, zana za mtoto, bila kusahau kipengele cha sauti ya kiongozi na kipengele cha Cheka Time. Kwanza kabisa tupate kipengele kizuri, kipengele cha habari zetu. Na hizi ndizo habari ambazo zimeweza kujiri ndani ya wiki hii nzima ambazo zitakwenda kutuelimisha, lakini pia kutujuza habari zipi watu wameweza kujiri katika anga la kitaifa, kimataifa, lakini pia katika anga la michezo na burudani. Kaa tayari kwa kuhabarika.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa BARMEDAS.TV, karibu sana katika habari za watoto wiki hii. Na kukuongozea kipengele hiki utakuwa na mimi Paulina Robert kwa habari za kitaifa na kimataifa, na mwisho tutakuwa naye Ibrahim Rashid kwa habari za michezo na burudani. Na kuanza tupate muhtasari wa habari.
Kitaifa, wanafunzi waenda kinyume na maadili ya shule na kubeba mimba. Kimataifa, wasanii Sudani Kusini washirikiza kukaa pamoja na kujadili amani. Na katika anga la michezo na burudani, michuano ya NBA Junior msimu wa pili kufanyika JMK Park Novemba 5.
Wakati serikali ya awamu ya 5 ikielekeza nguvu kusambaza pesa za elimu bila malipo katika shule zote hapa nchini, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari hasa wasichana wanakwenda kinyume na maadili ya shule na kujikuta wanakatisha masomo kwa kubeba mimba. Haya yamesemwa na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Masasi, Bi Mariam Bakali, ambapo amesema ndani ya mwaka mmoja katika shule yake wanafunzi watatu wamefukuzwa shule kutokana na kubeba mimba. Na wanafunzi wa shule ya msingi Zambia iliyopo kitongoji cha Zambia kijiji cha Bambabay wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma wamekumbwa na ugonjwa wa ajabu wa kuanguka darasani. Tukio hilo limehusishwa na imani za kishirikina, huku hali ya taharuki ikiibuka shuleni hapo na wazazi kutaka shule hiyo ifungwe. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa wanafunzi wengi wamekuwa wakianguka na wengine wakizimia, huku wazazi wakiendelea kuomba shule hiyo ifungwe wakihofia watoto wao kupoteza maisha. Naye mwalimu wa shule ya msingi Zambia Fadhili Hamidu ameeleza kuwa walishangaa kuona mwanafunzi wa darasa la pili akidondoka darasani na kisha wanafunzi wa madarasa mengine nao wakifuata na kusababisha hali ya taharuki. Pia mmoja wa wanafunzi aliyedondoka na kurejewa na fahamu zake amesema kuwa aliona kizunguzungu na watu asiwajua wakimfuata na kisha kuanguka chini. Tukio hilo limehusishwa na ushirikina, huku akiomba wachungaji waje shuleni hapo kufanya maombi ili wasome kwa raha. Kimataifa, wasanii Sudani Kusini wameshirikiana katika kushinikiza nchi kukaa pamoja kujadili amani kwa kuanzisha mchoro katika maeneo ya mji wa Juba. Michoro hiyo inayotokana na neno la Kiarabu Taban, maana yake nimechoka, inaangazia mateso ya watoto katika vita vya kiraia ambapo takriban watoto milioni 1 wameachwa bila makazi. Wasanii hao wameshirikiana na wakazi wa mitaa ya karibu katika baadhi ya michoro, huku mchoro mmoja ukimwonyesha mwanaume mmoja akimtibu mtoto kama mfano wa huduma za matibabu. Lakini michoro hiyo imekuja baada ya kampeni kwenye mitandao ya Save the Last Train ya mshairi Akon Mieni. Na hapo ndio mwisho wa habari za kitaifa na kimataifa wiki hii. Hivi sasa tuungane naye Ibrahim Rashid kwa habari za michezo na burudani.
So dakta mtazamaji wa BARMEDAS.TV, mkaribishe tu katika habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujili ndani ya wiki hii nzima. Mimi mwana michezo wako Ibrahim Rashid nitakuwa kuwa nawe katika habari hizi za michezo na burudani katika siku hii ya leo. Na tukianza tu hapa nchini kwetu Tanzania, Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anajulikana kwa jina la Jakaya Mrisho Kikwete, ameweza kuwa mgeni rasmi, anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya awamu ya pili wa mchezo wa kikapu utakaofanyika katika viwanja au katika kituo cha Jakaya Mrisho Kikwete Park kilichoko jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, mratibu wa mashindano hayo ya NBA Junior anayefahamika kwa jina la Zakayo Edward ameweza kusema kuwa ataweza kushiriki. Amesema kuwa mashindano hayo yataweza kushirikisha shule 30 zilizopo hapa nchini, lakini pia mashindano hayo tuangalia tu kwa upande wa kiume, lakini pia tutaweza kuangalia kwa upande pia ya wasichana ambao wasichana nao wataweza kushiriki katika mchezo huu wa NBA Junior Cup 2016 katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hata hivyo, mratibu huyo ameweza kuwataka watoto waweze kuangalia vipaji vyao na wasiweze kubase katika mchezo mmoja tu, ila waweze kuangalia michezo mbalimbali, kwani katika nchi yetu hii ya Tanzania michezo ni furaha, lakini pia michezo ni ajira. Tukiachana na habari hiyo ambayo imeweza kujiri ndani ya wiki hii nzima, twende kaangalia katika burudani hii leo hasa kuna nini?
Girl, I'm loving your body tonight. Girl, I'm feeling your body tonight.
Feeling the boy, yeah.
Let me change your name. Let me call you Rihanna again. Girl, I could body your body tonight. Tonight. Hey, girl, I'm loving.
Mtazamaji wa BARMEDAS.TV, na hapo ndio nafika tamati ya kipengele kizima cha habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujiri ndani ya wiki hii nzima. Mimi ni Ibrahim Rashid, sina la ziada, nikurudishe tu kwake kwa dada Paulina Robert Mashauri kwa ajili ya kutamatisha habari za watoto wiki hii.
Shukrani sana Ibrahim Rashid na mpenzi mtazamaji wa BARMEDAS.TV. Kufikia hapo sina la ziada katika kipengele kizima cha habari za watoto wiki hii. Kumbuka tu ulikuwa na mimi Paulina Robert pamoja naye Ibrahim Rashid. Shukrani sana, naendelea kutazama BARMEDAS.TV hususan kipindi kizima cha Baraza la Watoto.
Attention.